Mapema Jumanne, mahakama ilimwachilia gavana wa Garissa Ali Korane kwa dhamana ya shilingi milioni 3.25 baada ya kukana mashtaka ya ufisadi dhidi yake. Washukiwa wengine wanne wanaoshtakiwa na gavana Korane wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.2 kila mmoja. Wanne hao ni akiwemo afisa mkuu wa fedha kaunti ya Garissa Ibrahim Nur, mkuu wa hazina kaunti hiyo Mohamed Abdullahi, mkuu wa manispaa Abdi Shale pamoja na mkuu wa uhasibu katika manispaa ya Garissa Ahmed Aden. Watano hao sasa watatakiwa kufika tena mahakamani mnamo tarehe 23 Oktoba, huku wakipigwa marufuku kuingia ofisini bila kuandamana na afisa wa EACC.
Accused one to a cash bail of Kenya shillings 3,250,000 or a bond of Kenya shillings 5 million with one surety of similar amount. Accused 2, 3, 4, 5 and 6 to a cash bail of 1,200,000 or a bond of Kenya shillings 3 million with one surety of similar amount. All accused are hereby barred from their offices, only allowed to visit while accompanied by an officer from the EACC.
Kulingana na EACC, washukiwa wanatuhumiwa kwa matumizi mabaya ya shilingi milioni 233 zilizotolewa na Benki ya Dunia kwa kaunti hiyo. Kulingana na mkurugenzi wa mashtaka ya umma, pesa hizo zilitakiwa kuboresha mji wa Garissa, lakini zikaelekezwa kwingine. Korane ni gavana wa sita anayekabiliwa na tuhuma za ufisadi kotini kuzuiwa kuingia ofisini baada ya gavana wa Samburu Moses Lenolkulal, gavana wa Migori Okoth Obado, Mike Mbuvi Sonko wa Nairobi, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki pamoja na aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Ndung'u Waititu. Gavana wa Garissa Ali Korane sasa anajiunga na orodha inayokuwa kila kuchapo ya magavana wanaokabiliana na tuhuma za ufisadi na waliozuiwa kuingia afisini, huku akitarajiwa kufika tena mahakamani mwezi ujao. David Muthoka, TV47, katika mahakama ya Milimani, Nairobi.